Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya pili, tulianza siku ya jana. Tumeanza siku ya jana na kichwa cha semina yetu ni kwamba liko kusudi la Mungu kwa kila mtoto. Lipo kusudi. Lipo kusudi la Mungu kwa kila mtoto. Tuliona siku ile ya jana kwamba kila mtoto ambaye Bwana anatupatia, Mungu analo kusudi naye. Anatamani amtumie, anatamani awe chombo chake. Tulijifunza hivyo kwamba lipo kusudi la Mungu kwa kila mtoto. Na msisitizo ukawa kwamba kwa sababu Mungu analo kusudi, basi sisi hebu tunapaswa kuwalea na kuwaelekeza hawa watoto ili wafike mahali pa kumjua Mungu, wamjue huyu Bwana Yesu, watembee katika mpango na mapenzi ya Mungu ili hatimaye Mungu aweze kuwatumia sawasawa na vile alivyokusudia. Lakini tulikumbushana kwamba tunapaswa kuelewa na kutambua ya kwamba watoto ni mali ya Mungu, watoto ni wa Mungu, sisi tunamzalia Mungu na Mungu huyu ana mpango na makusudi mema kwa ajili yao. Kwa hiyo lazima tuelewe, tutambue kwamba ni mali ya Mungu hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tutakuwa tukiangalia maneno ya Mungu kwenye kichwa kinachosema upinzani kutoka kwa adui. Upinzani kutoka kwa adui. Upinzani kutoka kwa adui. Shetani mara zote amekuwa kinyume na kufanikiwa kwa mpango wa Mungu. Mara zote shetani amekuwa kinyume. Hapendi kuona kwamba mpango wa Mungu unafanikiwa. Kwa hiyo kwa akitafuta mara kwa mara ni namna gani afanye ili aweze kuharibu mpango wa Mungu. Kwa hiyo mpango mkakati wa shetani ni kutafuta kuharibu mpango wa Mungu. Kwa hiyo kama ni kwenye watoto pia atajitahidi kufuatilia ili kuona kila ambacho Mungu amekikusudia hakifanikiwi. Huo ni mpango mkakati wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaanze kusoma katika kile kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 10 mstari wa 10a. Yohana sura ya 10 mstari wa 10a. Neno la Mungu linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo siku zote shetani atatafuta kuiba, aibe baraka, aibe kile ambacho Bwana amewekeza ndani mwetu, aibe. Lakini atatafuta kuchinja ili kwamba auwe kabisa. Lakini pia atatafuta kuharibu, ni mharibifu. Kwa hiyo lazima tulielewe hilo na tulifahamu kabisa kwamba siku zote shetani anatafuta kuiba vile vitu ambavyo Mungu ameshawekeza ndani mwetu, ndani ya maisha ya watoto. Anatafuta kuiba ili wabaki wakiwa watupu, alafu wasiweze kutimiliza ule mpango na makusudi ya Mungu. Lakini tuangalie katika Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Mungu ni mwema sana, amemfunua Ibilisi hila zake, fikra zake, mambo anayoyafanya, ili kwamba tufike mahali tuyaelewe, na tukishayaelewa, kwa hiyo na sisi tuweke mikakati ya namna ya kuweza kukabiliana naye kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fikra za shetani zimefunuliwa, ziko wazi, zinaeleweka kwamba nia yake sio njema hata siku moja kwenye maisha yetu. Hatuwazii mema hata siku moja. Mawazo yake siku zote ni mabaya. Kwa hiyo kumbe basi, kama ni hivyo tunayaelewa haya, tunatakiwa kujiweka tayari kwa ajili ya kumpinga.
Yakobo 4 mstari wa 7. Yakobo 4 mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo tuna wajibu wa kumpinga shetani, sio wa kumchekea, lakini tuna wajibu wa kumpinga ili kwamba aweze kuondoka kwenye maisha yetu, aweze kuondoka kwenye maisha ya watoto wetu, na hatimaye tuweze kuona mpango na makusudi ya Mungu yanatimilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza haya ili kwamba tuweze kuzijua hila za shetani na tuweze kumpinga. Kwa hiyo leo tunajifunza kwa habari ya upinzani unaotoka kwa adui ili kwamba tuweze kujua, na tukishajua tuweze kuchukua hatua za kumpinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona kabisa jinsi ambavyo nia ya shetani ilivyo. Kwa hiyo mara zote nia ya shetani huwa ni kusababisha vifo vya kimwili au vifo vya kiroho. Atakuja ili asababishe kifo cha kimwili au kifo cha kiroho kwa mtoto. Anapoleta kifo cha kimwili ni ili kwamba aweze kumuondoa kabisa, halafu asiweze kulitimiza lile kusudi ambalo Bwana alikuwa amemkusudia kulitimiza. Lakini pia anapomharibia maisha yake ya kiroho, akimuua kiroho, maana yake anatafuta kumtenga na Mungu, asiwe na ule uhusiano wa karibu na Mungu. Na akiwa hana uhusiano wa karibu na Mungu, maana yake hatatembea katika mpango na mapenzi ya Mungu, kwa sababu atatembea katika hali ya uasi, atamuasi Mungu. Kwa hiyo itakuwa sio rahisi kuyatimiza yale mapenzi ya Mungu na mpango wa Mungu hautaweza kutimia. Kwa hiyo huo ni mpango mkakati wa shetani, kuleta kifo cha kimwili. Akishindwa anatafuta kifo cha kiroho, na wakati mwingine vyote viwili vitakuja, kifo cha kiroho na kifo cha kimwili kabisa. Anamuondoa mtu kabisa ili kwamba asiweze kutimiliza mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba twende tukaangalie mifano michache iliyopo kwenye Biblia kwa habari ya vifo vya kimwili, alafu tutarudi kwenye vifo vya kiroho. Vifo vya kimwili, tukaangalie mifano michache iliyoko kwenye Biblia, alafu tutarudi kwenye vifo vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuanze na Yusufu. Tuanze na Yusufu. Tunaelewa na kutambua kabisa kwamba Mungu alikuwa amemkusudia ya kwamba kupitia Yusufu Mungu angeweza kulihifadhi taifa la Israeli katika kile kipindi cha njaa kubwa ambayo ilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amekusudia kwamba atamtumia Yusufu, atamwinua, atakuwa mtu mkuu, na kwa sababu atakuwa mtu mkuu katika Misri, kwa hiyo atamtumia yeye kwa ajili ya kuhifadhi kizazi au taifa la Israeli. Huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu, na ndio maana tunaona tangu ile mapema Mungu anaanza kumwonyesha Yusufu jinsi ambavyo atakuja kuwa mkuu. Naomba tuende katika, tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa 7 mpaka wa 8. Kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa 7 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu, naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndio lilikuwa kusudi la Mungu tangu mwanzo wakati Yusufu amezaliwa. Kwa hiyo wazazi wake hawakujua. Sio mara zote Mungu hueleza mpango wake anataka kufanya nini kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wakati Yesu anazaliwa Mungu alieleza, alimweleza Mariamu. Hata wakati Yohana anazaliwa Mungu alisema na wazazi wa Yohana, lakini sio mara zote Mungu huwa anasema. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wakati Yusufu amezaliwa, Mungu hakumwambia Yakobo, hakumweleza Israeli kwamba huyu mtoto Yusufu ndiye ambaye nitakwenda kumtumia kwa ajili ya kuja kuliokoa hili taifa katika kipindi ambacho kitakuja kutokea kigumu sana cha njaa katika nchi nzima, tamtumia Yusufu. Hakuwa amesema, lakini huo ulikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo pia ikupe picha kwamba sio lazima Mungu akueleze kwamba huyu mtoto niliyekupa nina mpango wa kumtumia hivi na hivi na hivi na vile. Anaweza akasema, lakini sio lazima aseme. Ila yeye Mungu ana mpango na makusudi na mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tuje tuone mpango wa shetani ambavyo ulianza katika ile sura ya 37. Katika ile sura ya 37 ya kitabu cha Mwanzo, tuanzie ule mstari wa 5 mpaka ule wa 20. Sura ya 37 mstari wa 5 mpaka wa 20. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani. Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothan. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothan. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Mungu alianza kumfunulia Yusufu maisha yake ya mwisho yatakavyokuwa. Mungu anautangaza mwisho wa Yusufu, akamwonyesha namna ambavyo ndugu zake watamwinamia, lakini pia akamwonyesha kwa habari ya baba yake na mama yake. Na yule mtoto alikuja akawahadithia wazazi wake ni nini ambacho amekiota. Lakini sasa hapa unaona watu wanakasirika kwa habari ya ndoto. Hivi naomba niulize, kuna mtu huwa anajiamulia kwamba aote nini? Hakuna anayejipangia cha kuota, si ndio? Lakini ni ndoto inaruhusiwa. Kwa hiyo kumbe pale mzee Israeli Alitakiwa kuelewa kwamba hapa Mungu ananipa ujumbe wa aina gani ya mtoto, au kwamba baadaye huyu mtoto anakuja kuwa wa namna gani. Lakini anamuuliza, kwamba hivi mimi na mama yako tutakusujudia wewe? Alafu mtoto haelewi sasa, yeye ameota. Kwa hiyo naomba niseme pia kwamba watoto wanapoota ndoto wakitushirikisha, tuwe makini na zile ndoto, na wakati mwingine tuchukue nafasi ya kumuuliza Mungu kwa habari ya hizo ndoto. Sawa? Hatuna sababu ya kuwakasirikia kwa sababu si wao waliozitunga hizo ndoto wakataka zitokee, lakini zimeruhusiwa. Zinaweza zikawa ni njema au zikawa ni mbaya, lakini tujifunze kuwa wavumilivu, kusikiliza, kuzipokea, halafu tuende nazo mbele za Bwana ili tukapate msaada na maelekezo kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia watoto wazuri? Mnasikia wajukuu? Mkiota ndoto, mhadithieni baba, mwambie mama, sawa? Kwamba nimeota hivi, nimeota hivi, ila mimi sielewi maana yake nini. Msinyamaze. Wakati mwingine watoto wameota vitu vikubwa wakaenda kuhadithia kwa marafiki wengine kule, lakini wazazi wakawa hawana habari, hawajui. Kwa hiyo waambieni watoto, muwe karibu nao kwamba ukitokea umeota chochote, naomba unishirikishe, naomba uniambie. Na wala kikiwa ni kibaya usionyeshe ukali kwa mtoto, lakini we mtie moyo, na kama ni kuomba omba naye, na wewe lichukulie serious kulipeleka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona sasa Mungu akawa ameshafunua mpango kwamba Yusufu anakwenda kuwa nani. Hawa ndugu zake tunaona jinsi ambavyo adui aliamua kuwatumia watu waliozaliwa na Yusufu. Adui aliamua kuwatumia kwamba waweze kuyaangamiza maisha yake. Kwa hiyo wakawa wamepanga kwamba tumuue, halafu tuone hizo ndoto zake zitakuja kutimia. Kwa hiyo ndiyo mpango na makusudi ya shetani kwamba auwe ili kile ambacho Mungu amekikusudia kisiweze kutimia. Na anaweza kumtumia yeyote. Anaweza kumtumia yeyote yule. Mahali popote anapopata mwanya anatumia, ili tu kwamba aweze kuua, ili kwamba zile ndoto zisiweze kutimia au ule mpango wa Mungu usiweze kutimia. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye anazifahamu hila za shetani, anajua mbinu za shetani. Tunaona namna ambavyo aliachilia wokovu kwa ajili ya Yusufu. Ile sura ya 37, twende mstari wa 21 mpaka wa 22, alafu tutaruka tutaenda mstari wa 26 mpaka wa 27. Mwanzo 37, 21 mpaka 22, alafu 26 mpaka 27. Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, amrudishe kwa baba yake. Mstari wa 26, Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Mungu aliamua kumtumia Rubeni na Yuda kwa ajili ya kumwepusha Yusufu na mauti iliyokuwa imekusudiwa na ndugu wa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipotoa maoni yao yakawa yamekubalika na wale ndugu zao, na hivyo ndivyo ambavyo maisha ya Yusufu yaliweza kuwa salama, na kule wanakomuuza kumbe ndiko alikuwa wanaendelea kumpeleka aende kule ambako Bwana amemkusudia. Na hatimaye tunakuja kuona mpango wa Bwana unatimia. Twende katika kitabu cha Mwanzo sura 41 mstari wa 41 na wa 40 mpaka 45, alafu tutaruka tutaenda sura 47 mstari wa 27. Mwanzo 41 mstari wa 41 mpaka 45, kisha tutaenda sura 47 mstari wa 27. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamwita Yusufu Safenath-Paenea, akamwoza Asenath binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe. Yusufu akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Tuendelee sura ya 47 mstari wa 27. Israeli akakaa katika nchi yote, Israeli akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Gosheni, wakapata mali huko, wakaongezeka na kuzidi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunakuja kuiona ile ndoto ambayo alikuwa ameiota ya kuwa mkuu inatimizwa, jinsi ambavyo Bwana alimuinua akawa wa pili kutoka kwa Farao kule Misri. Kwa hiyo aliinuliwa na Farao akamwambia Bwana, yaani kwa neno lako ndio mambo yatafanyika, bila neno lako kisifanyike chochote. Unaona namna ambavyo Mungu alikuwa amemuinua Yusufu, lakini alikuwa anayafanya yote haya kwa ajili ya kuja kuhifadhi taifa la Israeli. Ndio maana tunaona sasa baadaye taifa la Israeli walivyoenda, kwa sababu Yusufu ndio alikuwa mtawala, tunaona aliwapa sehemu ya Gosheni, waliendelea kula na kunywa, wakapata mali, wakaongezeka na kuzidi sana, kama ambavyo Mungu alikuwa amekwisha kumwonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa mpango wa shetani ulishindwa. Kila ambacho shetani alikuwa amekikusudia kilishindwa. Na hapo pia inaendelea kutupa ujasiri ya kwamba hakika tuliye naye ni mkuu kuliko yeye aliyeko katika dunia. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu anaweza. Anaweza kutuhifadhi, anaweza kutulinda, anaweza kututunza. Kwa hiyo tusiruhusu hofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuangalie mtu mwingine wa pili. Mtu wa pili ni Musa. Mtu wa pili ni Musa. Musa, Mungu alikuwa amemkusudia au Mungu alikuwa na mpango wa kuja kuwaondoa wana wa Israeli kule Misri. Tumeona kwamba walikwenda Misri, waliendelea kukaa kule, waliendelea kuongezeka, wakazaana. Yusufu akaja akafa. Halafu ikafika mahali hata yule Farao aliyekuwa anamjua Yusufu akawa alishakufa. Kwa hiyo sasa hawa wana wa Israeli wakaanza kupata mateso kule Misri. Ni kweli walishaongezeka, walikuwa wengi sana na mali walikuwa nazo, lakini sasa walianza kutumikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na walivyoendelea kulia, Mungu akawa amesikia kilio chao. Ndipo tunaona sasa akawa anaandaa mpango wa namna ya kwenda kuwatoa kule. Mtu ambaye Mungu alikuwa amemkusudia kumtumia ni Musa. Mungu mpango na makusudi yake ni kwamba atawatoa wana wa Israeli kutoka Misri kupitia mtumishi wake Musa. Lakini sasa tunaona namna ambavyo shetani naye akaanza kupanga mikakati tangu ile wakati anazaliwa. Twende ile Kutoka, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 16. Kitabu cha Kutoka mstari wa 15 mpaka wa 16 sura ya kwanza. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mmoja, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muueni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Huu ni mpango mkakati wa adui. Anatafuta kuja kumwangamiza Musa ili kwamba yamkini aweze kuharibu Mpango na makusudi ya Mungu kwa ajili ya Musa. Musa alikuwa ni mtoto wa kiume, na hapa waliokusudiwa kuuawa ni watoto wa kiume. Lakini bado Mungu ni mwema. Tunakwenda kuyaona matendo yake makuu, namna ambavyo alifanya. Kwa hiyo katika ule mstari wa 17 mpaka wa 21, ile Kutoka hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 21, tunaona kwamba lakini wale wazalishaji walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalishaji na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria. Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi. Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba. Unaona hapa kitu ambacho Farao alichemka. Kazi ya kuua watoto akawapa wanawake wanaomcha Mungu. Wanawake wanaomcha Mungu ndio akawapa hiyo kazi, kwamba watoto wanapozaliwa mkiona ni wa kike wa kiume uweni, ila akiwa ni wa kike mwacheni aishi. Kweli ulitegemea kwamba hawa watu wanaomcha Mungu wangeweza kufanya hiyo kazi ya mauaji? Hapana. Wamkosee Mungu wao, alafu tena wanawaua watoto wa Kiyahudi. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa wakati anachagua kwa nini alipigwa upofu, ni ili kwamba tu Mungu aweze kutimiliza mpango na makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wakaendelea kuzaliwa, wanazaliwa, anashangaa, ha, imekuwaje? Akawaita akawauliza, ninyi si niliwaambia muhakikishe mnaua watoto wote wa kiume, imekuwaje? Wale wakamwambia, unajua wanawake wa Kiyahudi wana nguvu, sio sawa na hao wa Misri. Yaani kabla sisi hatujawasaidia tayari wameshazaa. Sasa tunafanyaje sasa? Inakuwa ngumu, unaona. Na Mungu aliamua kuwafadhili hawa watu kwa sababu ya uaminifu wao. Ni somo pia, usije ukakubaliana na mpango na makusudi ya Ibilisi ukamtenda Mungu dhambi. Usiambiwe kufanya chochote kilicho kinyume na mpango wa Mungu eti kwa sababu amesema ni mkuu wako, amesema ni yule ambaye aliye juu yako, kiko kinyume na mapenzi ya Mungu. Simama upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, atakutetea, atasimama pamoja na wewe. Tunaona jinsi ambavyo ilikuwa kwa hawa wanawake wazalishaji. Lakini kitu kingine, matendo makuu ya Mungu yalivyo, ule sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa pili. Sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa pili kutoka hiyo. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunao wanawake ambao mmeshajifungua. Hebu niambieni kama sio mkono wa Mungu kwamba mtoto amezaliwa miezi mitatu anakaa ndani, majirani wasisikie kilio, yani kuko shwari. Maana yake ina maana hata nguo zilikuwa zinaanikwa ndani. Hapo unaona kabisa ulikuwa ni uingiliaji kati wa Mungu, kwa sababu mara nyingi watoto wengi wanalia sana usiku, na usiku ni wakati ambako kumetulia, kuko shwari, kwa hiyo sauti inaenda mbali, kwa hiyo ni rahisi kwa jirani kusikia. Halafu sasa sidhani kama walikuwa wanakaa kwenye nyumba kama za kwetu ambazo tumejizungushia na liukuta hivi. Hapana, ina maana walikuwa wako tu kwenye nyumba za kawaida hawa watu. Lakini unaona namna ambavyo Mungu alifanya. Mtoto ile miezi mitatu hasikiki, majirani hawajui, yani kabisa hawajui kwamba huku ndani kuna mtoto amezaliwa. Mungu anaweza kufanya vitu tofauti na tunavyowaza wala tunavyoweza kudhani, kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba mpango na makusudi yake yanatimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunaona baada ya hapo Mungu akaachilia hekima kwa huyu mwanamke ili kwamba aweze kutengeneza kisafina. Twende mstari wa 3 mpaka wa 10. Mstari wa 3 mpaka wa 10. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu? Basi binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, akisema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaiona hekima ya Mungu ya namna ya ajabu, jinsi ambavyo alisema na yule mwanamke akamfundisha, akamweleza tengeneza kisafina. Kweli alitia akatengeneza kisafina. Tunaona kwamba akamlaza yule mtoto kwenye kile kisafina, alafu akaenda naye kule mtoni, mida ambayo ilikuwa ni mida ambayo binti Farao huwa anakuja kwa ajili ya kuoga kule mtoni. Lakini unaweza tu kauona kwamba huo ni ulinzi wa Mungu, kwa sababu kile kisafina alipokiweka kingeliweza kikachukuliwa na maji kikapelekwa mbali na wala binti Farao asikione. Lakini bado yani ikawa yani ule muda wa Mungu wa mtoto kuwekwa pale na muda wa binti Farao kuja pale ikawa yani ni muda sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Binti Farao amekuja kuoga, anakiona kile kisafina. Akawatuma wajakazi wake, nini hicho? Hebu kaleteni. Wanafungua, wanakuta kuna mtoto analia. Halafu kabisa anakiri kwamba huyu mtoto ni mtoto wa Kiebrania, na anajua kabisa baba yake alishatangaza watoto wote wa Kiebrania wafanye nini? Wauawe, watoto wote wa kiume. Lakini Mungu kuna namna aliachilia huruma yake ndani, akamhurumia yule mtoto, akaona kwamba huyu mtoto hastahili kufa, badala yake nitamfanya awe mtoto wangu. Unaona, akamchukua yule mtoto. Tunamuona dada yake Musa anakimbia, anakuja anamuuliza, nikutafutie mwanamke wa Kiebrania ili akunyonyeshee? Unajua angeweza kusema a, wapo wanawake wa Kimisri ambao naweza nikawapata na nikawapa wakaninyonyeshea. Lakini tukaona kawa akakubaliana na lile wazo la yule binti. Halafu anakuja anaitwa mama yake Musa, anakabidhiwa yule mtoto amnyonyeshe kwa mshahara. Kwa hiyo mtoto amepona, amekuwa salama, yuko mikononi mwa mama, ananyonya maziwa ya mama yake, halafu mama yake analipwa mshahara. Unaweza ukaona matendo ya Mungu jinsi yalivyo makuu. Kwa hiyo baada ya kuwa ameshamwachisha kumnyonyesha, yule mama akamkabidhi binti Farao, akaja akalelewa kwenye ile ile ikulu ya Farao, yule ambaye alikuwa ametoa tangazo kwamba watoto wa Kiebrania wauawe. Leo Mwebrania anakuja analelewa ikulu pale, anamgharamia, anamlisha, anamsomesha, anafanya kila kitu. Ndivyo ambavyo Mungu anaweza akafanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo watu wa Mungu tunatakiwa kuendelea kumtumaini Mungu. Tunatakiwa kuendelea kumwamini Mungu. Mahali ambapo mambo yanaonekana kwamba ni magumu, hayawezekani, Mungu huweza kuingilia kati na akafanya yasiyowezekana yakawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ndivyo ilivyokuwa hivi sasa, kwamba Farao wala hakusema wewe umeanzaje? Mimi nilisema wa kiume wote wauawe, sasa wewe tena unaleta nyumbani mwangu tena, wala. Kwa hiyo yule mtoto alikubalika, Musa akalelewa hapo. Na hatimaye tumekuja tumeona mpango wa Mungu wa kuja kumtumia Musa kama mtu ambaye anakwenda kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri ulikuja kutimia. Haukuweza kuzuiliwa tena na adui. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini tumwangalie pia Bwana Yesu. Tumwangalie pia Bwana Yesu. Tunaelewa na kutambua kabisa ya kwamba Yesu alizaliwa, alikuja hapa duniani kwa ajili ya ukombozi. Alikuja kwa ajili ya kutukomboa. Na ilikuwa imekwisha kutabiriwa huko nyuma na nabii Isaya ya kwamba atazaliwa. Hebu tuende katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda haya. Tunaona jinsi ambavyo Isaya alikuwa ameshatabiri ya kwamba atazaliwa mfalme. Ufalme na mamlaka na enzi vitakuwa mabegani mwake. Alikuwa ameshatabiri. Sasa tunaona wakati Yesu amezaliwa kilikuwa ni kipindi cha mfalme Herode. Herode akasikia kwamba amezaliwa mfalme wa Wayahudi. Akakumbuka ilikwisha kutabiriwa katika kitabu cha nabii Isaya. Twende tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 16. Mathayo sura ya 2. Mathayo sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 16. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona mniletee habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu Akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi. Kwa hiyo hapa unamuona Herode namna alivyokuwa anahangaika kwa ajili ya kutafuta kuharibu mpango wa Mungu. Kwa hiyo yeye baada ya kuambiwa amezaliwa mfalme wa Israeli, mfalme wa Wayahudi, tayari alianza kuhangaika kwamba sasa mimi ndio mfalme. Sasa tena ameshazaliwa mfalme mwingine. Jamani, huyu mtoto bado ni mtoto mchanga, ni mtoto mdogo, lakini alionekana kuwa ni tishio kwa mfalme Herode. Sasa mimi sijui hata kama Yesu alikuwa anakuja kuwa na utawala wa duniani, angetawazwa akiwa na miaka mingapi mpaka Herode ahofie kwa kiwango hicho jamani? Lakini tunaona namna ambavyo aliingiwa na hofu kwa kweli, akatafuta namna ya kumwangamiza mtoto bado mdogo. Ndipo tunaona alitumia hila ya kuambia hawa mamajusi, nendeni mkamuone, mkishamuona mrudi mnipe taarifa, na mimi nataka niende nikamsujudie. Lakini nia yake haikuwa kwenda kumsujudia, nia yake ilikuwa ni kwenda kumwangamiza yule mtoto. Lakini Mungu ambaye siku zote husimamia mpango na makusudi yake aliweza kusema na wale mamajusi, akawaambia rudini kwa njia nyingine, msimrudie Herode. Kwa hiyo wakaenda na njia nyingine. Lakini pia Mungu akasema na Yusufu, ondoka, mchukue Mariamu pamoja na mtoto mwende Misri, kwa sababu Herode anatafuta kumwangamiza. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaona jinsi ambavyo Mungu aliweza kuepusha kuuawa kwa mtoto Yesu wakati alipokuwa bado mdogo. Kwa hiyo Herode akaamua sasa kwamba auwe watoto wote wa miaka 2 na kushuka chini wa kiume, kwamba hapo yamkini nitampata tu. Kwa hiyo ni kweli watoto wengi walikufa, asijue kwamba tayari Yesu alishaondoka, yuko Misri. Bwana alishaenda kuyahifadhi maisha ya mtoto Yesu kule Misri. Kwa hiyo baada ya kuwa Herode amekufa ndipo ambapo Yesu alikuja akarudi. Lakini tunaona jinsi ambavyo pia Shetani baada ya kuwa alishashindwa huku akafikiria kwamba sasa naweza nikammaliza Yesu kwa kumpeleka msalabani. Nimpeleke msalabani, nihakikishe amekufa, akishakufa azikwe na kaburi nililinde, nihakikishe nammaliza. Asijue kwamba kwa kufanya hivyo anajimaliza. Kwa hiyo kumbe alikuwa anamsaidia kumpeleka Yesu katika kutimiliza mpango na makusudi yaliyomleta duniani ya kutukomboa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaziona hila za shetani, jinsi ambavyo alikuwa anahangaika kutafuta kuua kifo cha kimwili. Naomba tuangalie mifano michache kwa habari ya kifo cha kiroho, namna ambavyo shetani huwa anahangaika. Anahangaika kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho nilishasema ni kwa habari ya kutafuta kumkosanisha mtu na Mungu wake. Turudi kwa Yusufu. Kwa Yusufu ile sura ya Mwanzo, Mwanzo sura ya 39. Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka wa 12. Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka wa 12. Hapa ni wakati Yusufu yuko kwa Potifa. Ikawa baada ya hayo mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo Akamshika nguo zake akasema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Shetani baada ya kuwa alishamshindwa Yusufu kumuua kimwili kupitia wale ndugu zake, aliona sasa hapa amuue kiroho, amkosanishe na Mungu, ili kwamba asije akaufikia ule mpango na makusudi ya Mungu. Ndipo tunaona Ibilisi aliamua kumtumia mke wa Potifa. Mama wa watu ameolewa na mtu mkubwa, lakini anamtamani huyu houseboy. Unaweza ukaona shetani namna alivyo. Ni ili tu kwamba amharibie mahusiano yake na Mungu. Kwa hiyo aliendelea kumbembeleza. Lakini unamsikia Yusufu anavyosema, nifanyeje ubaya huu halafu niweze kumkosa Mungu? Kwa hiyo Yusufu hakuwa tayari kutenda dhambi na kumkosea Mungu, hapana. Kwa hiyo alimkatalia yule mwanamke. Na hata alipofika mahali pa kumshika nguvu, akashika nguo, tunaona alikuwa tayari kuacha nguo akakimbia. Aliamua kukimbia asimtende dhambi Mungu. Na hii ndio ilikuwa pona yake. Lakini shetani alikuwa ameshakusudia kummaliza. Kwa hiyo ni ukweli, wakati mwingine adui anaposhindwa kumuua mtu kimwili, amekuwa akitafuta kumuua kiroho. Anajua akishamuua kiroho, yale mahusiano yake na Mungu hayapo. Kwa hiyo haitakuwa rahisi kwa huyu mtu kuweza kutimiliza mpango wa Mungu kwenye maisha yake. Maana tayari kuna ameshatengwa na Mungu. Hii ni hila ya Ibilisi. Lazima tufike mahali tuelewe, tutambue kwamba shetani hapendi kuona sisi tunakuwa tuna mahusiano mazuri na Mungu. Kwa sababu mahusiano yetu mazuri na Mungu yanasababisha uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, yanasababisha tutembee katika mapenzi ya Mungu, na yanasababisha tutimilize mpango wa Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usikubali ushawishi wowote wa Ibilisi. Usikubali shetani akutoe kwenye mstari halafu ukatenda dhambi. Nyie watoto wazuri, mnakumbuka ile mithali ambayo tulijifunza mwaka jana? Ilikuwa inasemaje? Ile Mithali 1:10 mnaikumbuka? Mithali 1:10. Nani anakumbuka? Aha. Amina, Mungu akubariki sana. Mithali 1 mstari wa 10 nasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Na leo naendelea kuwakumbusha tena watoto, mnapokuwa mko shuleni, mnacheza na watoto wengine wa majirani, wanapowashawishi kufanya dhambi msikubali. Sawa? Chochote kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu msikubali, kwa sababu shetani anatafuta kuwafarakanisha na Mungu. Shetani anataka mkosane na Mungu ili kwamba msiweze kutimiliza mpango na makusudi ya Mungu ya kuwaleta hapa duniani. Kwa hiyo msikubali. Hata waahidi kuwapa pipi, anawapa keki, anawapa soda, anawapa chipsi, anawapa kuku, chochote anachoahidi, msikubali kutenda dhambi. Sawa eh? Endeleeni katika hali ya kumpenda Mungu. Ndivyo ambavyo kanisa la Mungu tunatakiwa kuwa. Tuwe na msimamo. Tusikubali kutenda dhambi. Tusikubali kutenda dhambi. Kwa hiyo tunaona kwamba Yusufu aliweza kushinda hilo. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Danieli. Danieli ni mtu ambaye Mungu alikuwa ameshamkusudia kuja kuwa nabii wake. Na kupitia Danieli Mungu alishaachilia hekima, ufahamu na maarifa ya kimungu. Aliachilia vitu vingi, alifanya uwekezaji mkubwa. Na kupitia maisha ya Danieli Mungu alikuwa anainuliwa, anatukuzwa kwa ajili ya ile hekima na ufahamu wa kimungu aliyokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo sasa shetani aliamua kumtafuta kwamba aweze kumwangamiza kiroho.
Amkosanishe na Mungu. Akishamkosanisha na Mungu, yale yote ambayo alikuwa anayafanya yasingewezekana tena kuendelea kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba Danieli alizigundua hila za shetani. Aligundua hila za shetani na aliendelea kubaki na msimamo wa kuendelea kumpenda Mungu, kumwishia Mungu na kumwabudu Mungu. Tuanze kwa kuangalia ile Danieli sura ya 2 mstari wa 46 mpaka wa 49. Hapo ni baada ya kuwa alishatafsiri, ameshamtafsiria Nebukadreza ile ndoto ambayo aliiota, alafu akaisahau, alafu akawa anataka tafsiri. Ndoto yenyewe haikumbuki, lakini anataka tafsiri ya ndoto. Sasa Danieli baada ya kwenda kumuuliza Mungu, Mungu alimpa ile ndoto, akampa na ile tafsiri. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndipo inafuata hapa. Ndipo Nebukadreza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Danieli, akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadrach na Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Daniel alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya Mungu kuwa amemtumia Daniel kuweza kutoa tafsiri ya ile ndoto, tunaona namna ambavyo mfalme aliweza kumwinua na kumwadhimisha sana Mungu kwa yale aliyoyafanya kupitia Danieli. Lakini pia akampa nafasi Danieli, akampa nafasi ya juu. Na Danieli naye akawakumbuka ndugu zake kwamba waweze kuwa pamoja pale kwenye ile nafasi ya ukuu. Sasa baada ya hapo tunaona sasa shetani anaanza. Twende hapo sura ya 3 mstari wa kwanza. Sura ya 3. Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Naomba twende turuke, twende mstari wa 8 mpaka wa 18. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako, wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Basi bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Basi kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Mmeona pale juu namna ambavyo Nebukadreza alikuwa amemsifu Mungu wa Danieli, akamweleza jinsi ambavyo yuko juu ya miungu yote. Lakini leo unaona namna ambavyo adui alimuingia, halafu anategemea huyu aliye na Mungu ambaye yuko juu ya miungu yote leo aje ainame aanguke tena kwenye sanamu na kwenye ile miungu ya Nebukadreza. Unaweza ukaona jinsi ambavyo yani shetani anavyofanya kazi. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba hawa watu walimjua Mungu wao, pamoja na lile tishio la kwamba kuna moto mkali, kuna tanuru la moto, wao wakasema hapana, sisi hatuwezi tukaanguka na kuabudu hiyo sanamu yako uliyoiweka. Mungu wetu anaweza kutuokoa, lakini hata kama asipotuokoa, sisi hatuko tayari kusujudia hiyo sanamu yako. Unaweza ukawaona namna ambavyo walimjua Mungu wao, walimwamini Mungu wao, walimpenda Mungu wao, na walikuwa tayari kuto kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo walikuwa wako tayari wakutane na adhabu yoyote, lakini waendelee katika hali ya kumpendeza Mungu. Na hiyo ndiyo inayopaswa kuwa ni misimamo ya watu wa Mungu, kwamba tunatakiwa tuchague kusimama na Mungu pasipo kujali nini kitatokea, matokeo yatakuwa nini ya sisi kuasi sheria zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini wakati mwingine ubinafsi umetuponza, umimi umetuponza, kujihurumia kumetuponza. Kwa hiyo tukaamua kumwasi Mungu, ngoja tu hapa niwapendezeshe, alafu nitarudi kutubu. Tukifanya hivyo sio sawa, sio sawa. Hatupashwi kumwasi Mungu. Kwa hiyo tunamwona jinsi ambavyo Mungu alikuja kuonyesha uaminifu wake kwa watoto wake. Twende kuanzia ule mstari wa 22. Mstari wa 22. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliwashika Shadrach na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadrach na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadrach na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadrach na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, akaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa Shadrach na Meshaki na Abednego, Watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraki na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Unaona jinsi uingiliaji kati wa Mungu ulivyokuwa. Ni kwa sababu walikuwa tayari kuhatarisha maisha yao, Mungu aliingilia kati, akamtuma malaika akaja pale ndani kwenye ule moto, na tunaona ule moto haukuwa na madhara kabisa juu yao. Lakini bado walipokuja kutoka, unaona namna ambavyo huyu mfalme anavyomwinua na kumwadhimisha huyu Mungu aliye hai. Mungu asingepata nafasi ya kuinuliwa na kutukuzwa kama hawa watu wangeamua kuabudu ile sanamu. Lakini kwa sababu ya msimamo wao, Mungu alipata nafasi ya kuinuliwa na kutukuzwa. Na watu walipata nafasi ya kuona na kuelewa ya kwamba Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego ni tofauti na hii miungu mingine. Yeye ni Mungu mkuu, yuko juu sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu hataonekana kwenye furaha, kwenye amani, kwenye starehe. Lakini pale kwenye changamoto ndipo ambapo Mungu huwa anajitokeza, anafanya. Kwa hiyo watu wa Mungu, hebu turuhusu Mungu aonekane, Mungu ajitwalie utukufu. Tusiwe tayari kumwasi Mungu, kumkana Mungu kwa ajili ya kutafuta kusalimisha maisha yetu. Biblia ilishasema itakufaidia nini utakapopata ulimwengu wote alafu ukapata hasara ya nafsi yako? Ni bora uwe tayari kuiangamiza hii nafsi yako leo, ambayo Biblia inasema baadaye utaipata kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuwe makini, tusikubali kuabudu sanamu tukamwasi Mungu wetu. Kwa hiyo hapo Mungu aliweza kutukuzwa. Lakini bado tunaona lilikuja likajitokeza tena katika ile sura ya 6. Katika ile sura ya 6 tena tunaona jinsi ambavyo walianza kumtafuta tena Danieli. Sura ya 6 mstari wa 1 mpaka wa 9. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote. Na juu ya hawa akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri moja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Danieli ndani yake ilikuwepo roho iliyo bora. Na kwa sababu ya ile roho iliyo bora, maana ni kwamba kila alichokuwa anakifanya kilikuwa kiko katika ubora na kilikuwa kinafanikiwa. Tayari watu wakamwonea wivu, mawaziri na maamiri na kina nani wakamwonea wivu. Na nataka niseme kwamba mtu wa Mungu pia usishangae unapokuwa uko kazini, kwa sababu ndani yako una Mungu. Utakapokuwa unafanya vitu vikawa vitu vizuri, halafu watu wakakuonea wivu, usione ajabu, wewe sio wa kwanza. Kina Danieli waliyapitia haya. Watu waliwaonea wivu kwa sababu tu ndani yake ana roho iliyo bora, anafanya kwa uaminifu, na anavyofanya kwa uaminifu, na kwa sababu Mungu yuko pamoja naye, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo basi, hebu endelea kusimama na msimamo. Simama na msimamo wako, wala usifike mahali pa kusema sasa Na mimi itabidi nipunguze, nianze kufanya kwa uzembe uzembe. Hapana, endelea kusimama, fanya vitu katika hali ya ubora. Watakapoinuka kinyume watu na wewe, Mungu bado atasimama na wewe, atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hawa walitafuta kwenye mambo ya kifalme, wakakuta hawawezi kumkamata mahali popote Danieli. Wakasema turudi kwa Mungu wake, kwenye mambo ya Mungu kule tutampata. Kwa hiyo ndio ikaja kwamba jamani, siku 30 asiabudiwe yoyote Mungu mwingine, watu wote tumwabudu mfalme. Na kwa Danieli asingeweza kufanya kitu kama hicho, akamwabudu mwanadamu badala ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo Daniel alielewa na kutambua kwamba hiyo ni hila ya shetani. Alichofanya yeye, aliamua sasa, fungua madirisha, piga magoti, anza kumwabudu huyu Mungu wake. Aliendelea kumwabudu Mungu mara tatu, anaabudu asubuhi, mchana, jioni, anaabudu. Madirisha yako wazi, sio kificho. Yamkini mimi leo au wewe ungesema sawa, nitainama lakini nitakuwa namwabudu Mungu wangu kisirisiri. Hapana, huyu aliamua kuonyesha msimamo, sintamwinamia mwanadamu, nitaabudu Mungu wangu hadharani, kuonyesha ya kwamba anamjua Mungu wake. Na kweli hata walipokwenda kumwambia mfalme kwamba yuko mtu hapa ambaye amekataa kukuabudu na kwamba sheria ilishawekwa, atatakiwa atupwe kwenye tundu la simba, walimchukua wakaenda wakamtupa kule kwenye tundu la simba. Mungu alitokeza kule akamtumia malaika, wakakamata vile vinywa vya simba, wale simba hawakuweza kumdhuru, akawa salama. Na hatimaye tunaona alikuja akatoka. Alivyotoka, jina la Bwana likaendelea kuinuliwa, jina la Bwana likaendelea kutukuzwa. Kwa hiyo huu ushindi unaweza ukauona katika ile sura ya 6 mstari wa 25 mpaka wa 28. Ushindi huo ulipatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaendelea kuinuliwa na kutukuzwa. Kwa hiyo nataka niseme kwamba kuna watu walishapitia huko ambako sisi leo tunakopita tunaanguka. Lakini bado Yesu pia, ukisoma katika ile Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Naomba tuusome Injili ya Luka sura ya 4, ndio utakuwa mstari wetu wa mwisho. Injili ya Luka. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa nimekupitisha, umeona jinsi ambavyo mikakati ya Ibilisi ilivyo, kwamba mara zote amekuwa akitafuta kuangamiza kimwili au kiroho ili kwamba mtu asifikie ule mpango na makusudi ya Mungu aliyokuwa ameyakusudia. Na nikasema kwamba tunajifunza haya ili kwamba tuweze kuelewa hila za Ibilisi na hatimaye tuweze kusimama katika nafasi ya kumpinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe basi tunapaswa sisi kama wazazi kuendelea kuwaombea watoto wetu. Waombee kwa habari ya ulinzi, waombee ulinzi kwa habari ya maisha yao ya mwilini, lakini waombee ulinzi kwa habari ya maisha yao ya rohoni, ili kwamba wanapokutana na changamoto waweze kumkumbuka Mungu aliye hai na kusimama na Mungu, wasiwe tayari kumtenda Mungu dhambi. Waombee, waombee. Tunapomhusisha Mungu, Mungu ni mwaminifu, atawafuatilia watoto wetu, atawalinda na hatimaye watautimiliza mpango na makusudi ya Mungu. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, sina nia ya kukuogopesha. Hapana, usiogope. Usiogope, tunaye Mungu. Tunaye Mungu aliye hai, tunaye Mungu mwenye uwezo, tunaye Mungu mwenye nguvu ambaye anaweza kuwalinda watoto wetu. Kwa hiyo sisi tuendelee kumuita Bwana. Na mara zote utakapoona mtoto wako anafanya vitu vizuri, usiishie kufurahia tu. Anafanya vitu vizuri shuleni, anafanya vitu vizuri kwenye mambo ya Mungu, usiishie kufurahia tu, muombee.
Endelea kumwombea ulinzi wa Mungu, kwa sababu shetani hafurahii, shetani hapendi. Mahali fulani atatafuta tu amharibu, kama sio kimwili basi kiroho. Kwa hiyo hakikisha unamwombea. Wakati tunasimama, hebu naomba niwekee waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Andika pia Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 28 mpaka wa 29. Upo ulinzi wa Mungu, tunalindwa. Lakini tusibweteke halafu tukaacha kuomba. Tunapaswa kuendelea kuomba. Waombee watoto wako pasipo kujali wako kwenye umri gani, waombee. Endelea kuwataja, endelea kuwaombea ili kwamba Mungu aendelee kuhusika kwa ajili ya kuwalinda na kuwaponya na kila hila na kila makusudi ya yule adui.